Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hayo makofi ni kiashiria kwamba nimekaribishwa. Naitwa Askofu Godfrey Hadad Sehaba, ni askofu wa Dayosisi ya Morogoro. Nimekuwa nikimtumikia Mungu kwa mwaka wa 14 sasa kama askofu wa Dayosisi ya Morogoro. Namshukuru Mungu kwa neema ya Mungu, nyumba ya maaskofu imeiweka dayosisi hii chini ya askofu mwangalizi ili kuiongoza dayosisi hii kwa utawala na kichungaji dayosisi hii, na askofu mkuu kwa madaraka yake ameniteua mimi kuwa huyo askofu mlezi wa dayosisi hii. Kwa hiyo kwa sasa hivi, kama mlivyotangaziwa bila shaka kwamba mimi ndio mlezi wenu. Nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu, lakini vile vile kuwashukuru sana waumini na viongozi katika dayosisi hii ya Zanzibar kwa kunipokea. Nimekuwa nikiangalia nyuso za watu, uso unazungumza kwamba hapa umepokelewa, hapa hutakiwi. Kwa hiyo nyuso zenu zinaonyesha kwamba mmenipokea na washukuru sana. Nahitaji sala zenu, mniombee kwa kazi hii kubwa ambayo nimepewa kuifanya, kazi hii ya kuileta dayosisi hii katika mshikamano, pendo. Ni kazi ambayo anaiweza Yesu mwenyewe peke yake. Lakini mimi pamoja na ninyi tunatakiwa tumsikilize Yesu na kufuata maelekezo yake ili kufikia uelewano, upendo na mshikamano kama dayosisi hii ilivyokuwa katika historia yake. Nahitaji maombi yenu sana. Ninapokuwa askofu mlezi katika dayosisi ya Zanzibar, dayosisi ya Zanzibar ina kanisa kuu ambalo ni hili. Moja kwa moja askofu ndiye anayefanya shughuli za dini wa kanisa kuu, na shughuli za dini wa kanisa kuu zinanifanya mimi kuwa mchungaji wenu katika kanisa hili kuu. Na kwa hilo la kuwa mchungaji wenu naona kama vile vile pia nimepokelewa vizuri. Naomba mniombee kwa sababu mimi ni askofu wa diocese na kuwa na diocese ya pili sio kazi nyepesi. Kuna kipindi nitakuwepo na kuna kipindi ambacho sitakuwepo. Kama dini wa kanisa kuu, ni wajibu wangu kuhakikisha kwamba ibada zote za kanisa zinafanyika, na sio rahisi kufanya hivyo. Nimemteua Baba Canon Emmanuel Masud kwa kipindi hiki kuhakikisha kwamba wajibu wa dini wa kufanya ibada zote za kanisa kuu zinafanyika. Kwa hiyo yeye ataongoza ibada, lakini vile vile kuratibu shughuli zote za ibada. Anaweza akaona amuombe mchungaji yeyote kadri atakavyoona ili kuhakikisha kwamba ibada hizi zinakwenda vizuri.
Lakini kanisa kuu najua kwamba kuna ibada za Kiingereza na zitaendelea kama zilivyokuwa zikiendelea chini ya Masudi Junior. Na kama atahitajika kumsaidia baba hapa, basi watafanya hivyo. Ninawaza kuweka msaidizi mwingine watatu na nitafanya hivyo baadaye. Bila shaka mtakuwa mnaelewa kwamba kanisa kuu linaongozwa na dini, lakini dini huwa anachagua sub-dini ambaye anafanya kazi za kanisa kuu kama kasisi kiongozi. Hiyo kazi bado sijafanya, sub-dini bado sijamweka. Tunapaswa kuendelea kuomba na kuendelea kumsikiliza Mungu kwa mambo mbalimbali likiwemo hilo. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba muendelee. Kanisa hili sasa askofu yupo, ndio mwenyekiti wa baraza la wazee, akiwepo au anaweza akamuomba mtu mwingine, mchungaji mwingine kumsaidia. Mimi ndiye mchungaji wenu. Kama alivyosema Baba Kanoni hapa, ilikuwa Jumapili ijayo tufanye ibada ya pamoja ya dayosisi nzima, wachungaji na waumini watakapopata nafasi. Sikulala leo, leo nimekesha, nikajikuta saa 8 niko macho, saa 9 niko macho, lakini nililoliona naguswa kwamba ibada hii tuipeleke mbele. Tuipeleke mbele, hatimaye tutaifanya hiyo, itakuwa ni ibada ya shangwe ya sisi waumini wa Diocese ya Zanzibar na wachungaji wote kukumbatiana, kufurahi, kushangilia na kuanza safari mpya ya pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Bwana akae nanyi.
Ofotorio 560, 560. Kafara yetu ndio mwili wa damu za Bwana wetu Yesu Kristo. Wimbo wa sadaka 418, 418. Samahani, tukimaliza wimbo huo tunaomba kwaya ya Umaki kutoka Ubungo wajiandae.
Anania na Safira walipatana kwa uongo, wakaficha sehemu ya mali waliouza. Anania na Safira walipatana kwa uongo, wakaficha sehemu ya mali waliouza. Waliuza shamba wakapata mali nyingi, waliuza shamba wakapata mali nyingi, wakagawanya, wakamtolea Mungu kinyonge, wakagawanya, wakamtolea Mungu kinyonge. Hasira ya Mungu ikawaka juu yao, hasira ya Mungu ikawaka juu yao, hasira ya Mungu ikawaka juu yao, hasira ya Mungu ikawaka juu yao. Macho ya Mungu yapo kila mahali, humwangalia kila mtu. Ni za Mungu, hata unavyoviona vyote ni mali yake. Watoto ulionao wote ni mali yake. Usikae ukajisifu umefanya kwa akili yako. Mali zote ni za Mungu, Mungu ni za Mungu, hata unavyoviona vyote ni mali yake. Watoto ulionao wote ni mali yake. Usikae ukajisifu umefanya kwa akili yako.
Bwana akae nanyi. Tuombe. Ee Mungu unayetushirikisha uungu wako kwa njia ya kafara hii, tunakuomba kama vile tulivyojaliwa kuijua kweli yako, vivyo hivyo tujaliwe kuzaa matunda yake, kwa kuwa utukufu, heshima na utukufu ni vyako Vyote mbinguni na duniani ni vyako, vitu vyote kutoka kwako na kwako tunakurudishia. Tunakuomba uzibariki sadaka hizi na uwabariki watu wote walioko mahali hapa, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amani ya Bwana ikae nanyi daima. Hebu punga mkono kwa furaha kumtakia jirani yako na ndugu yako aliyoko hapa amani. Bwana akae nanyi. Inueni mioyo yenu. Na kumshukuru Bwana Mungu wetu. Ndio wajibu wetu ni haki, tena ni faraja na furaha kwetu kila wakati na kila mahali kukushukuru Bwana Mtakatifu, Baba Mwenyezi Mungu wa milele, kwa Yesu Kristo Bwana wetu, kwa kutukuza kwa ajili ya ulimwengu wote ulioumba na kuhifadhi katika yeye, kwa ajili ya taratibu za kuumba kwako na kwa ajili ya vipawa vyako vingi vya neema. Na zaidi ni wajibu wetu sisi tulioanguka kukusifu kwa ajili ya upendo wako, hata ukamtoa mwana wako Yesu Kristo kufa ufu wetu, ili ashinde dhambi na mauti na kutuweka huru tuwe warithi wa ufalme wako. E Baba, twakusifu kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye umetufahamisha ya kwamba umetutia muhuri katika ubatizo tuwe wako, ili tupate kuyatangaza matendo yako ya ajabu. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika na manabii na mitume na mashahidi pia na jeshi lote la mbinguni wakutukuza na kukusifu daima tukiimba.
Utukufu na wewe, e Baba wa mbinguni, ambaye kwa rehema zako kuu ulimtoa mwana wako pekee Yesu Kristo, ili wote wanaomwamini wawe na uzima wa milele. Tusikie Baba wa rehema, tunakusihi ili sisi tukipokea mkate huu na kikombe hiki kama Bwana wako alivyotuamuru, tuwe washiriki wa mwili na damu yake. Yeye usiku ule aliotolewa akachukua mkate, naye akisha kushukuru na kutukuza, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, "Twaeni mle, huu ndio mwili wangu utolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Na vivyo hivi baada ya kula, akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, "Nyweni nyote katika hiki, kwa maana ndiyo damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu." Kwa hivyo, Ee Baba, kwa mkate huu na kikombe hiki, tunafanya hivi kwa ukumbusho ulioagiza mwana wako Yesu Kristo. Tunaitangaza mauti yake iliyo dhabihu timilifu aliyoitoa msalabani kwa ajili yetu mara moja, na kuadhimisha ukombozi aliotupatia. Tunakushukuru e Baba kwa ajili ya kufufuka kwake kwa uweza na kupaa kwake mbinguni, ambako anatuombea daima, nasi tunatazamia kurudi kwake kwa utukufu. Na wewe utukubali katika yale twakusihi, ujaze Roho wako Mtakatifu ili tuwe na umoja katika kanisa lako ambalo unalikusanya kutoka pembe zote za dunia. Kwa yeye na ndani yake, kwako Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, heshima yote na utukufu, kama vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyotuagiza akatufundisha, tunathubutu kuimba.
Yetu vyao ni ushirika wa mwili wa Kristo. Bwana mwenye rehema, tukaribie kwa imani tule mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo aliotoa na kunywa damu yake aliyomwaga kwa ajili yetu. Tukumbuke ya kuwa alitufia sisi, tumpokee yeye mioyoni mwetu kwa imani na shukrani. Mwili wa Kristo tulinde hata uzima wa milele.
Damu ya Kristo itulinde hata uzima wa milele.
560 Komunio. Bwana atanyima kitu chema wimbo 340, 340. Twende.
Ubungo. Kwa hiyo tunaomba maandalizi kabisa.
Uko wapi uzima wako, ewe mtu wa Mungu? Iko wapi nuru ile iliyoachwa na Bwana? Iko wapi nuru ile iliyoachwa na Bwana? Uko wapi wokovu wako, ewe mtu wa Mungu? Uko wapi uzima wako, ewe mtu wa Mungu? Iko wapi nuru ile iliyoachwa na Bwana? Iko wapi nuru ile iliyoachwa na Bwana? Hayana tena nuru. Hayana tena nuru. Hayana tena nuru. Hayana tena nuru.
Pita tu Efraim. Pita tu.
Urudi kwa Bwana. Urudi kwa Bwana. Urudi kwa Bwana. Urudi kwa Bwana. Hebu kumbuka mateso yake pale msalabani, nyundo na misumari ile iliyomtesa Bwana. Aliteseka Bwana Yesu ili tupate okoka. Aliteseka Bwana Yesu ili tupate okoka. Hebu kumbuka mateso yake pale msalabani, nyundo na misumari ile iliyomtesa Bwana. Aliteseka Bwana Yesu ili tupate okoka. Aliteseka Bwana Yesu ili tupate okoka. Urudi kwa Bwana. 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 Urudi kwa Bwana.
Yesu asifiwe. Basi makamu mwenyekiti wa UMAKI, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingine tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ibada njema na yote yanayoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Basi tu nina tangazo langu dogo baada ya ibada, kama mlivyosikia kwa wageni wetu kwamba wamekuja kubadilishana mawazo na wanaumaki wa kanisa kuu. Kwa hiyo baada ya ibada tutawaomba wanaumaki wa kanisa kuu tuungane na wageni wetu kwa ajili ya hiyo sentensi ya kubadilishana mawazo. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana akae nanyi. Tuombe. Ee Bwana, sisi tulioburudika kwa karamu takatifu tunakushukuru, huku tukiomba rehema zako utufanye tustahili ushirika huu kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako, aishiye na kumiliki pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima milele na milele. Tushukuru.
Mwenyezi Mungu. Bwana akae nanyi. Tupige magoti tuombe. Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, apate kuyafanya makusudi yake. Na baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu, ikae nanyi sasa na hata milele. Bwana wetu Yesu Kristo alisema, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi.
Wimbo wa mwisho kwa kusisitiza zaidi, baada ya wimbo wa mwisho, kina mama wote wote, kina mama wa kanisa hili wote wabakie kwa kuwasikiliza wamama wenzetu kutoka Ubungo. Wimbo wa mwisho 467, 467.
Nje, lakini turudi ndani kina mama wote wa kanisa kuu pamoja na wageni wetu.
Uzibariki Bwana, uzijaze baraka zako pia na roho yangu. Sifa hizi Bwana, tena uzibariki Bwana, uzijaze baraka zako pia na roho yangu. Ambacho natamani ila roho yangu. Ambacho natamani kwako, ila roho yangu tu. Pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki Bwana, uzijaze baraka zako pia na roho yangu. Pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki Bwana, uzijaze baraka zako pia na roho yangu. Tena uzibariki Bwana, uzijaze baraka zako pia na roho yangu.
Tunasubiri nyie leo. Maana jana mmetucheka. Leo tutasikia ujanja wenu.
Tutakwenda pamoja na waliokoka na ukaza mwendo kwenda kwa Mwokozi Yesu aliyenifia mimi. Tutakwenda pamoja na waliokoka na ukaza mwendo kwenda kwa Mwokozi Yesu aliyenifia mimi.